Mpaka unachoka, unakaa kwenye pikipiki mpaka unachoka, masaa 2. Sasa unaona kila siku zaidi nitoke 180,000, kila siku inanitoka 180,000. Hayo ni mafuta, acha wafanyakazi wanaonisaidia kazi katika pori hilo ambalo nakwenda kufanya kazi. Wale wafanyakazi wengine wanalipwa hela zaidi ya 400,000 kwa siku 10, si kwa siku, si kwa mwezi. Kunajikuta wenzetu wa Kimarekani au wazungu kwa sababu nchi zao zinajali, zinathamini tafiti, wanawekeza kiasi kikubwa sana. Ndio maana pesa watafiti wana pesa nyingi, hawakwami chochote. Lakini sisi hatuna msaada wa pesa wala hatuna msaada wa kitu chochote. Ni wale baadhi ya marafiki zetu na mawazo yetu, kile tunachopata ndo nusu tunaweka kwenye tafiti, tunatoka na jawabu na jawabu linakuwa zuri. Kwa hiyo niseme tu maneno machache, kazi inahitaji moyo na inahitaji uvumilivu, lakini mgonjwa unahitaji kuamua kupigania afya yako au kuto kupigania afya yako. Mgonjwa unahitaji kuamua kutumia ARV au kutumia dawa inayotengeneza T.R.Msigwa. Na T.R.Msigwa hana bajeti maalum inayoweza ikamfanya aendeshe shughuli zake, kuona kwa nini huyu kachelewa, tubadilishe kitu fulani, kwa nini ukafanya tufanye hivi. Bajeti hiyo hana. Inategemea wewe uniwezeshe, mimi nitumie akili yangu, wewe utumie pesa yako, tuweze kupata jawabu. Kama hutumii hivyo ukachoka kwa dozi 2 au dozi 3 au dozi 4 na hujachoka kula dawa miaka yote, ni vyema ukaendelea kula dawa hiyo miaka yote kuliko ukachoka ndani ya miezi 2 au 3. Kilichonishangaza kimoja, mama mmoja ambaye anasema yeye ni muumini, anasali sana usiku, katumia dawa kwa muda mfupi sana, tumeona mabadiliko makubwa. Lakini sasa mimi ningetaka nipone kwa muda wa mwezi mmoja, wakati kala dawa zaidi ya miaka 15 na zimemvimbisha kiasi cha kushangaza sana. Kwa hiyo hatuwezi kujibu kila kitu, hatuwezi kusema kila kitu, lakini lazima tutafakari kwa kina nini cha kusema, nini cha kufanya ili kuweza kufikia katika malengo tunayokusudia.